Karibu Tuzo Online.
Leo mna furaha sana leo.
Lazima tuna furaha, tumefunga Singida kwa sababu najua mtoto wa Yanga. Yes, tumemfunga mtoto wa Yanga, lazima tuna furaha. Ili hakuna siri, kwa sababu mlezi wa Singida ndio mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, mheshimiwa yule. Mimi naamini mnamjua. Kwa hiyo tutakapokwenda kuwafunga tunasema tumefunga Singida na tumefunga toto la Yanga. Lakini hatujaishia hapa. Zimebakia siku tatu tunakwenda kuwapiga tena kwa raha.
Mnakupiga tena?
Kwa raha.
Mnakupiga kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwapiga.
Kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwapiga.
Mnakufunga Singida kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwafunga.
Kwa maana kwamba mnaamini kwamba Singida atapigwa hapa na anapigwa na Manyara, maana mnakwenda finali shirikisho.
Yes, kwa sababu tuna wachezaji bora, tuna wachezaji quality, tuna technical bench bora, tuna management bora, tuna mashabiki ambao muda wote wanajitoa kwa support timu yao. Kwa nini tusipate point dhidi ya Singida? Singida ni timu ambayo moja tunaheshimu katika timu za ligi ambazo zina upinzani mkubwa, lakini sisi ni wakubwa. Naamini nyinyi waandishi habari mtakuwa mashahidi. Juzi tumetoka kushindana na timu zaidi ya 56. Sisi tumekuwa wa pili. Maana yake tuna timu bora, tuna timu ambayo tuna wachezaji ambao wanapambana. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, tunakwenda Singida kuchukua point tatu nyingine na tunakwenda finali ya shirikisho la CRDB.
Bwana, inaonekana mnapiga watu siku hizi nyinyi bwana. Mmekuwa sio waungwana, mnapiga wenzenu bwana.
Tunazungumzia Simba kuchukua point tatu dhidi ya Singida.
Lakini
Tunazungumzia Simba kuchukua point tatu dhidi ya Toto wa Dar es Salaam Yanga Africa. This is Simba. Hii ndio Simba. Ndio timu pekee ya Afrika imefanya mabadiliko makubwa ya kikosi. Tumeingiza zaidi ya wachezaji 13. Tumeingiza technical bench jipya, lakini bado tunaendelea kupata matokeo. Nawashukuru sana wachezaji wa Simba, nawapongeza sana technical bench la Simba, wanapambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
wenzenu wametoa taarifa wenzenu bwana, nyinyi mmefanya fujo.
Wao wache waseme, maneno ndo kazi yao. Fujo wanasema tumefanya sisi, hatuchezi wanasema wao, hamuogopi mnasema wao, gusa achia wanasema wao. Wao kama mimi tu Wazaramo wanapenda kuongea sana. Lakini waambie mpira unachezwa katika uwanja. Tutakutana. Na leo waandishi wa habari katika msemo kitarudiwa tena.
Kamsemo gani yako?
Mlikusikia hapa kati kimya, lakini kuanzia leo watarudia tena, hatuchezi. Wasicheze, wende wakacheze mdako, wende wakaruke kamba. Sisi watu wa football bado tunaendelea kucheza isike.
Wanafikiri finali ya FA huko.
Wanacheza.
Finali na wewe.
Si walitangaza wacheze.
Finali na wataka.
Hii Simba Sports. Tunakwenda kuwapiga.
Mnapiga Kisugu.
Hatutamwogopa yoyote katika bara la Afrika. Nani atatuzuia kutuchukua ubingwa? Nani atatuzuia isike? Nani ataweza kuzuia Simba isichukue ubingwa? Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa shirikisho bara nani, ubingwa wa CRDB Federation Cup. Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC.
Tarehe 15, tarehe 15 mchezo unafuata ligi kuu tarehe 15.
Kabla tujapeleka mawazo tarehe 15, tunazungumzia tarehe 31.
Asishasema kama una finali.
Tarehe 31 waambieni Singida, hatumlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka.
Mbona una nani kamtuma paka?
Hatumlaumu paka aliyeleta azima, tunamlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Kwa hiyo mnamlaumu nani? Mnamlaumu Yanga, si ndio?
Toto la Yanga tumelifunga Isike,
Lakini sisi mnamfunga kila siku, mnamfunga kila siku huyu.
na tunaendelea kumfunga tarehe 31 kwao.
Alafu mkishafika finali mnakutana na kaka yake sasa.
Nimesema hakuna yeyote wa kutuzuia kutokuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup na kuwa mabingwa wa ligi NBC. Sisi tutaendelea kupambana. Watu waendelee kusema misemo ya kwao, tuweze kuwakataza. Sisi tushachukua pointi 3 na mechi ya Singida tunaamini imefanyaje? Imekwisha. Mechi ya NBC imekwisha na Simba amechukua pointi 3. Tukutane tarehe 31. Tukutane kwa raha.
Kelele nyingi kwa mwamuzi wa leo Kisugu kwamba kuna baadhi ya matukio amewanyonga Singida. Wewe unasema
Watu waendelee kusema Simba ameshachukua pointi 3. Mwamuzi ndio aliyopewa mamlaka kwenda kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31. Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB. Tutachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani? Kama we baba yao anamtegemea ameshatangazia jamii ya chezi, nani atatuzuia? Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Jeuri unaitoa wapi wakati wewe pointi zako?
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema hii ligi na wenyewe kule waliposhindwa huku kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa patents wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wakalia, waambieni wanacheza. Jinsi ndo waandishi. Mkiwauliza wanasemaje?
Sasa wameshacheza.
Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza?
Wamesema wacheze.
Basi waendelee wasicheze, na ndio nikasema hakuna kutuzuia.
Kisugu, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi zimewatokea puani.
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi ambapo wachezaji unapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida, wamepoteza kuja kuonesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao wanafikiria zawadi ambayo wafanyaje walizowekewa.
Kwani zawadi kuna ubaya kuahidiwa?
Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Inawezekana ukamwahidi mtu, unamwahidi mtu ambaye amemachua, anajua shughuli yake kuifanya, lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kawa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwani una mashaka na waloahidi?
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani wewe unawajua?
Naam,
Waliotoa ahadi unawajua?
namjua paka aliyowatuma,
Nani huyo?
namjua aliyowatuma.
Nani?
Simlaumu paka aliyoleta azima, namlaumu aliyemtuma paka.
Kwani anakuumiza?
Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani? Hii ndio Simba.
Mikoi, tunashuhudia Singida mbili ambapo inacheza na Young Africans lakini ambapo inacheza na Simba. Leo hii tumeona fulu mkoko wa Singida. Hii inatupa taswira gani?
Mimi nafikiri waandishi ndio mna haki ya kulizungumzia hilo. Nendeni mkaangalia Singida namna ambavyo wanavyocheza na timu nyingine, na leo nendeni mkafanya udadavuzi namna ambavyo wanacheza na nani? Na Simba. Leo kwa mara ya kwanza Singida mchezaji mzawa ni mmoja tu, Kelvin Nashon. Hii inaashiria nini? Mshawahi kuona? Lakini sisi Simba tunahitaji upinzani. Sisi Simba tunahitaji watu ambao wanakuja kufanyaje? Kupambana. Na ndio maana leo tukizungumza hivi, tulifanikiwa, tumepata mafanikio makubwa kwenye shirikisho barani Afrika kwa sababu tunapata upinzani wa kweli.
Hii ni taswira gani kwenye mpira? Mikoi, hii ni taswira gani kwenye mpira wa Tanzania?
Upinzani wa kweli Simba tunahitaji. Na inshallah
Kisugu, la kombe lako ushapeleka Ikulu.
litakwenda, tunamsubiri mama amalize kikao cha CCM.
Mikoi, inasemekana wamekubali na wanataka iende pale pale Zanzibar.
Yes, tuko tayari kucheza.
Kokote.
Tuko tayari kucheza sisi hata kinesi. Sisi watu wa mpira. Tukiamua tukacheze kinesi tuko tayari. Maamuzi yao, lakini aliopewa mamlaka ameshaamua Simba pointi 3 na goli 1. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja la